Maono haya makubwa kutuwekea kongamano namna hii. Konferensi za namna hii huwa ni nzuri sana, zinaleta matokeo mazuri. Ni juzi tu tulikuwepo mahali wanaita Chekenya, kwaya ya Shalom wanaelewa walikuwepo, kwaya Salvation walikuwepo, lakini pia kwaya Mke Mwema ambao ukitaka unaweza kusema Mgole Mwiza. Haleluya! Kulikuwa na matokeo mazuri sana ambayo yananichochea, kwa sababu baada tu ya pale Jumapili yake tunamshukuru Mungu kwamba tulibatiza watu 128. Hebu kama unaelewa chapa makofi na vigelegele. Jambo lile ni jambo kubwa sana. Tunapokuwepo kwenye konferensi za namna hii, ufalme wa giza unavunjika, lakini ufalme wa Bwana unajengwa. Na ndiyo maana tuko hapa tukifurahia. Hebu mchapie Yesu makofi tena. Sasa naomba niseme na wewe kwa muda mchache. Maneno tuliyoyasoma yanaeleweka vizuri, yanawahusu watu fulani ambao walikuwa na ugonjwa mbaya, ugonjwa unaotisha, ugonjwa ambao katika Israeli walikuwa wameujua kwa historia ya kwamba kila aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma alikuwa amelaaniwa. Walilichukua kwa sura hiyo kwa sababu historia inaonesha ya kwamba mara walipomkosea Mungu wakajikuta tu wamepigwa kwa ukoma. Mara tunaposoma Miriamu alipokuwa amekosea akajikuta ana ukoma. Katika historia ya Israeli walijua, na hivyo wote walijua ya kwamba aliye na ukoma huyo amelaaniwa. Sikiliza kwa makini. Kila aliyekuwa na ugonjwa huu ilionekana atengwe, maana hafai, hawezi kukaa katikati ya jamii, mtu aliyelaaniwa. Sikilize nikudokeze kidogo kwa habari ya ugonjwa wa ukoma. Ukoma ni ugonjwa ambao unatafuna mishipa ya ufahamu. Mwanadamu anakwisha na malizika. Unaposikia maumivu mahali popote kwenye mwili, ni kwa sababu kuna mishipa ya ufahamu imo, ina uhai, ni mizima. Ukijikwaa ukasikia kuumia, ni kwa sababu mishipa ya ufahamu iko kazini. Sasa mtu mwenye ukoma, mishipa hiyo inaliwa, inatafunwa. Mwanadamu anabaki ni kama kasanamu, maana hasikii, haelewi chochote. Hata kama angetembea akajikwaa na vidole vikadondoka, hawezi kusikia, maana mishipa imeliwa, hana ufahamu tena, mwili hauna mawasiliano. Naomba unisikilize vizuri. Hata kama angeweka mkono wake kwenye moto, moto ukatafuna vidole vyote, huyu mtu mwenye ukoma hawezi kusikia mpaka atakapokuwa ameangalia kwenye mkono au kwenye kiungo kilichoathirika, ndipo anaweza kagundua damu na anagundua kwamba kumbe nilishapata tatizo. Mtu mwenye ukoma ni mtu ambaye anakuwa tayari hana mawasiliano yoyote. Hata kama vidole vingedondoka, yeye anaendelea kwenda, maana hajasikia, maana haelewi kama vidole vilidondoka. Kwa sura hiyo basi, huyu mtu alionekana ni najisi.
Alionekana hafai, alionekana atengwe, alionekana awekwe pembeni, asichangamane na watu.
Naomba unisikilize vizuri mpendwa, kama unanielewa punga mkono namna hii, chapia Yesu makofi.
Sikiliza, maneno haya ni maneno makubwa ambayo mimi ninapofikiri, ninapotafakari, nafika mahali ambapo ninainua mikono kwa Bwana aitwaye Yesu, mwenye mamlaka, mwenye uweza, mwenye nguvu, yeye asiyebagua watu, yeye anayewapenda watu. Sikiliza jambo hili kubwa, watu waliotengwa, wakati Yesu anahubiri wakamuona, walipomuona wakasema, hapa hapa, hata kama tumetengwa, hata kama tumeachwa, hata kama tumedharauliwa, lazima tumesikia ya kwamba mwenye uwezo wa kutusaidia, yeye asiyeshindwa na chochote, jina lake anaitwa Yesu, ndiye anayepita hapa, lazima tupaze sauti. Wakasema, Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, uturehemu.
Yesu akasimama. Aliposimama watu wote wakashangaa. Katika Israeli wakashangaa, wakajiuliza, huyu Bwana yukoje? Anasimama kuwasikiliza watu waliotengwa, watu ambao ni najisi,
watu wasiofaa. Kwa nini anawasikia hawa? Yesu jambo ni moja,
akawaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani.
Wakati wanaenda wakiwa na maswali.
Unajua, kama unamwendea mtu ili akusaidie, alafu anakuambia nenda mahali fulani, ni kama inakatisha tamaa.
Wale watu ni kama wanapoteza matumaini, wanasema tulihitaji angalau atuguse, angalau atusaidie. Sasa anasema nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Wanaenda ni kama wana maswali, hawana vidole, wanatembea kwa shida.
Wanasema basi kama ni hivyo, basi acha twende,
maana hata tuliyefikiri anatusaidia naye ametukataa. Amesema twende tujioneshe kwa makuhani. Makuhani ndio hao waliotufukuza, ndio hao waliotutenga, lakini ametutuma twende kwao.
Wanaenda hawana matumaini. Bila shaka ukiangalia ni kama watu 9 wote walikata tamaa, wakasema hatuwezi kwenda, lakini mmoja akasema jamani, ni kama kuna kikao ukiangalia pale, anawaambia jamani, twende. Huyu ninafahamu habari zake, nimesikia habari zake, wakati mwingine nimeona, labda ndio mtindo wa leo kwamba tunapona kwa sura hiyo, twende tu jamani, tutii kile alichosema. Wengine wanasema wewe bwana we, wote wametukataa, hata tuliyemtegemea naye amekataa. Sisi tunajirudia ngomeni, tunaenda mahali ambapo tumewekwa. Lakini ni kama huyu mtu mmoja naenda, anasema jamani, mimi naenda, ana vidole sawa, lakini mimi nasema naenda tu hivyo hivyo, vyovyote itakavyokuwa sawa. Nikienda wakanipiga kwa mawe sawa, mimi naenda tu.
Wakati anaenda, kitu ninachogundua pale, wakati anaenda hatua chache, kidole kikaanza kuchomoka. Anasema jamani, hey, ninyi hamjaelewa, hebu oneni kidole changu kimechomoka. Ni kama wanaanza kukimbia, wanakimbia ili waende kujionesha. Hebu kama unanielewa, mchapie Yesu makofi mazuri. Biblia inasema wakati wanaenda, wakatakasika. Mimi sipati picha. Watu ambao vidole vilikuwa vimekatika, walivisahau siku nyingi, sijui walivifanyia mazishi, mimi sijui, lakini vidole havipo.
Bwana anawaambia enendeni mjioneshe, vidole vinatokea. Hebu mchapie Yesu makofi mazuri. Huyu ni Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza. Vidole vilishapotea lakini vikarejeshwa. Huo ni wa ajabu sana. Kama unanielewa, muongeze tena makofi, makofi, makofi. Vidole vikatokea.
Naomba niseme na wewe jioni ya leo, jioni ya kwanza, jioni ya muda mfupi sana,
nikuletee habari za ugonjwa ambao umeipata dunia. Dunia inaumwa, dunia ina mateso, dunia imeharibika, dunia ina ugonjwa unaoitwa dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi imeua watu, dhambi imewatesa watu, dhambi imeharibu watu, dhambi inaharibu ufahamu, dhambi inaharibu mwenendo mzima wa utu wa mtu. Naomba unisikilize vizuri. Tunaposema mambo ya namna hii, mtu mwingine anaweza asielewe. Ngoja nikupe story kidogo, halafu tumalize, tumshukuru Mungu ili kwaya ziendelee. Hebu kama unanielewa, punga mkono namna hii. Haleluya.
Dhambi ni mbaya, dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi inatafuna ufahamu wa mwanadamu, dhambi inamharibu hata hasikii tena. Hata ungemwonya mwanadamu amegeuka, masikio hana, amepoteza uwezo wa kuelewa. Sikiliza, akawepo mtu mmoja mwambia Bwana, acha bangi. Akasema unajua bangi ni mchicha. Bwana acha bangi. Akasema kila hii ndio akili yangu inakaa vizuri.
Kumbe hakujua akila ile, kumbe ndio akili inaharibika.
Sikiliza, ghafla wakaanza kuona anacheka ovyo. Asema ndugu acha bangi. Asema unajua inaleta raha.
Yaani anasema akivuta anaona kama hata anapotembea anasikia kama anaendea hewani, miguu haigusi chini, yuko vizuri. Anaona mambo mageni. Hata akimwona mtu anayetisha
anamwona kama kamtu kadogo,
kumbe ndiye ameanza kubadilika. Mnara umeanza kuinama, mambo yanaanza kuharibika. Yule mtu baada ya hapo akashindwa kueleweka kabisa, akawa ni mwehu. Mwehu kwa hali nyingine au kwa maneno mengine,
ukimwambia wewe ni mwehu huwa hawezi kukuelewa,
maana anahisi kama akili imepanuka, amekuwa na akili nyingi, kumbe tayari ndiyo wehu.
Sasa huyu ndugu akatengwa, akawa ni zezeta tu hivyo hivyo. Miaka michache iliyopita wakamleta kanisani bwana. Walipomleta kanisani tukaanza kuomba. Hey Yesu, unayewapenda watu,
hata wavuta bangi unawapenda, katika jina la Yesu apone mtu huyu.
Nikizungumza hivi wale wanyasha wanaelewa.
Huyu mtu wamemleta baada ya kuwa amefunguliwa, maana Bwana yeye hana upendeleo, ili mradi mtu amekubali, likiitwa jina lake anabadilisha mwelekeo. Yeye aliyebadilisha vilema, yeye ambaye alirejesha hata vidole vya wakoma, ana uwezo, ana mamlaka. Akamponya yule mtu.
Yule mtu tulipozungumza, kumbe alipoteza mwelekeo tangu miaka ya 87. Anaanza kukumbuka watu waliokuwa nao wakati anasoma shule.
Anaanza kuuliza hivi, fulani yuko wapi?
Kumbe miaka yote hiyo alishatafunwa na mdudu aitwaye bangi, ambaye yeye alisema ni mchicha. Kumbe ule mchicha umemchanganya tayari, akapoteza kumbukumbu tangu mwaka wa 87.
Anaanza kuuliza fulani yuko wapi? Fulani huyo unayemsema ni yupi? Pia akaanza kusimulia.
Kumbe Bwana alikuwa amerejesha ufahamu, ndiye anasema ala, hata anajiuliza
kumbe hapa niko wapi? Ambia huko kanisani.
Yeye mwenyewe anashangaa, haelewi chochote. Bwana akamfungua, mambo yakakaa vizuri.
Wale Wanyansha wanaelewa ilikuwa sherehe kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wote wakashangaa, maana aliyekuwa mwehu amebadilishwa, sasa ni mzima.
Sikiliza, unajua watu tukiwaambia habari za Yesu wao hawaelewi sana.
Lakini ukweli, habari za Yesu ni habari njema, ni habari zenye uwezo, ni habari zinazobadilisha maisha ya wanadamu. Ningeomba jioni ya leo, wewe unayemtumikia shetani, unafikiri kwamba utapewa malipo sahihi, na ni kweli ni sahihi, lakini mabaya. Sikiliza,
dunia ni mbaya na dhambi ni mbaya. Dhambi imeua, dhambi mnatesa, dhambi na haribu. Unashangaa mtu mwenye chembe chembe ya dhambi ya ukahaba anaamua kuvua nguo hadharani.
Watu wote wanashangaa, yeye anaona ndiyo safi. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake umetafunwa, hana uwezo wa kujitambua, amepoteza mwelekeo. Una heri wewe uliyeokoka, na ndiyo maana waliookoka wamebadilishwa, wako vizuri. Hebu nisikie vigeregere kwa waliookoka.
Ukiokoka Bwana na kutengeneza, ukiokoka Bwana anabadilisha mwelekeo, ukiokoka Bwana na kuheshimisha, ukiokoka mambo hayawi kama yalivyokuwa. Bwana Yesu na asifiwe. Sikiliza, nimalize story nyingine. Story ziko nyingi, lakini kwa sababu ya muda.
Akatokea mtu mwingine
akasema hivi, nawezaje kuishi bila hela? Anatafuta hela,
lazima alitafute hela. Na kweli akabuni mkakati, na kwa kuwa alitafuta hela akiwa nje ya Yesu, akiwa katika dimbwi la dhambi, dhambi inayoua ufahamu. Sikiliza, huyu mtu akabuni mkakati, na waganga wa kienyeji wakamdanganya, akambaka binti yake bila aibu.
Baada tu ya kuwa amembaka binti yake, jambo la kwanza, familia yake ikasambaratika.
Badala ya mafanikio ikawa ni hasara, yakawa ni mateso. Watu wote wakamkataa, watu wote wakaona ni mpumbavu. Na
mpaka leo ile mali aliyotarajia hajaipata. Sasa hivi ukikutana naye kama mwehu, sasa ni kama ufahamu hauwezi kutulia.
Dhambi inaua, dhambi ni hatari. Ogopa dhambi kama ukoma, koma unaomaliza vidole, unaomaliza ufahamu wote wa mwili. Jioni ya leo naomba nikusihi ya kwamba Bwana
tenda miujiza, Bwana anayerejesha, Bwana anayefanya mambo makubwa, Bwana anayetengeneza
vilivyoharibika na vitengeneza, vilivyokatika na viunganisha, vilivyopotea na virejesha. Yuko hapa Mfalme wa wafalme, Mwenye mamlaka yupo kwenye viwanja hivi. Tunapoanza jioni ya leo, tunapoanza kongamano letu, ijulikane ya kwamba kwenye viwanja hivi atakuwepo akiganga watu, akiunganisha vilivyokatika, akirejesha vyote vilivyopotea, maana mtenda miujiza yuko hapa. Haleluya! Nasema haleluya!
Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise, mwambie sasa tusimame. Haleluya. Simama juu, tumemaliza. Tunahitaji kumshukuru Mungu kama ishara ya kuzindua kongamano letu. Sasa tunahitaji tumwite Bwana mtenda miujiza, Bwana anayerejesha, Bwana anayeunganisha vilivyokatika,
ili aingie kazini kuanzia leo mpaka mwisho, tuyaone matendo makuu ya Bwana
yakitendeka katikati. Amen. Lakini kwa muda mfupi kabla hatuja kwenda kumwita Mungu, niulize kama yuko mtu uko tayari kumpa Yesu maisha katika jioni ya leo, jioni ya kwanza kabisa. Kama upo, inua mkono wako juu ili tukuombee kabla hatujamshukuru Mungu. Kama yupo mtu yeyote, tafadhali inua mkono wako juu.